Anyway, episode ya leo bila kukaza ubongo unaweza ukadundia pua kunielewa, but relax, Timothy nipo hapa, twende kazi. Option ya kwanza ya Tina kunasa mimba ya Kelvin imegonga mwamba kiasi ambacho imesalia option ya pili ya kupandikiza bomu la kusema mimba imeharibika. Na option hii ya mimba kuharibika najua kabisa inaweza kukubalika mapema au kirahisi kwa upande wa Christina kwa sababu Tina bado anampenda Kelvin, ila sasa kibaya zaidi ni kwamba kampuni imeshatapeliwa na Latifa kwa sababu hizo documents ambazo kazisaini bila kuzisoma zinakuja kumliza Christina hapo mbele. Japo naomba uliweke akilini hili jambo, huenda hapo mbele nikakunua ubongo kwa kina na ukalielewa zaidi. Si tumeona namna Tina kasaini mikataba fulani ambayo ni dhahiri kabisa ina mpango wa kutapeli kampuni, na mikataba hiyo Latifa ndiye kampatia Dennis ili Dennis amkabidhi Tina saini, si ndio? Sasa zile documents ambazo Latifa alipeana na huyu mtu wa siri hazijakupa wazo fulani? Perfect. Weka kwa akili, subiri nitakunua ubongo hapo mbele, kwa sababu haiwezekani Latifa na Dennis wakawa na ugomvi kwenye masuala ya documents, au tuseme hivi wana mpishano fulani, halafu Latifa azitoe documents kiulaini ampatie Dennis kisha ampelekee Tina aweze kuzisaini. Hapa kuna jambo halipo sawa. Anyway, relax. Ila sasa sijaelewa dhamira ya Kelvin juu ya kampuni ipo wapi? Je, kaamua kuisusa ili liwalo na liwe au imekuwaje? But nadhani lazima atanasa kwa mtego wa Latifa kumtoa kijijini na kumuingiza mjini kwa fakti ifuatayo. Punde maisha yakiwa magumu zaidi na hali ya utafutaji ikawa ni mbaya na familia ikaenda mrama ama familia ikipitia mapito magumu, nina hakika lazima Kelvin atanyanyua simu kumpigia Latifa na kukubaliana na mahitaji ambayo Latifa anayehitaji. Muda huo Kelvin na Loveness penzi limeota matawi, linapepea mbaya mbovu, yaani ni full kupelekeana zawadi. Je, unadhani dhamira ya Latifa ni ipi kama sio kumtaka Kelvin kimapenzi ili aweze kumrudishia kampuni? Hivyo mwendo ni ule ule, huba la Kelvin na Loveness inaweza kupitia changamoto nzito kidogo, but sijui ni nani atashinda kati ya Dennis na Latifa kwa sababu Latifa hamtaki Dennis na ana mpango wa kuimiliki kampuni. Muda huo Dennis anampenda Latifa na sio Tina, na kibaya zaidi Dennis hana hata mshipa wa wazo la kumwoa Tina. Lengo ni kutapeli kampuni kisha kuwepa. Sasa najua wengi tunaungana hoja ya kusema kampuni imeenda na wengine wanasema kampuni imebaki au imesalia haijaenda. Sasa kwa hili naweza kusema hapana, kulingana na fakti ifuatayo, kampuni huenda ikawa bado mikononi mwa Kelvin na nani na Christina. Kipindi Latifa anamkabidhi Dennis documents ambazo inatakiwa Tina azisaini, nikapata wazo, inakuwaje Latifa awe jasiri wa kutoa documents hizo ingawa anajua Dennis ni adui yake na kila mmoja ana target na hiyo kampuni? Hivyo nikawaza kuwa inawezekana zile documents ambazo Latifa alikabidhiwa na mtu X ni copy original za kampuni ya marehemu Mzee Kelvin. Hivyo game inaweza kuwa na pande mbili tofauti, moja kushinda kwa Latifa au kushinda kwa Dennis, na upande mwingine ni kushindwa kwa Latifa pamoja na kushindwa kwa Dennis. Na kama haitakuwa hivyo, basi niliwaonao ubongo kwenye analytical review iliyopita kuhusu hizo documents, nadhani mpaka hapo utakuwa umepata idea fulani safi sana. Ninaposema huenda ni copy original, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye amesalia mpaka sasa kuweza kutia saini ya kampuni. Yaani kama ni copy, manake Kelvin bado ana umiliki wa kampuni kwa sababu bado hajaangusha saini kwenye ile karatasi ama kwenye zile karatasi au mikataba ambayo Latifa anayo. Sijui kama umenipata hapo. Anyway, siku za Kendi bana zinahesabika. Soon anaenda kuumbuka, ipo siku na wasaa usiofahamika Mama Kendi atafanya upekuzi wa kushtua ghafla na kuona dawa hizo ambazo ni za ukimwi, na hapo nahisi huyu mama atapata pressure na kushtuka ghafla, mwishowe tumpoteze. Anyway, jambo hili tumwachie Loveness, maana kaombwa aongee naye na sijui watateta nini ili kumficha mama, ila kwa kuwa huba la Kelvin na Loveness limeanza kuwa wazi kwa Mama Kendi, japo sio kwa dalili za wazi, basi tujiandae kuona Kendi ugonjwa wake na wenyewe unakuwa Wazi kwa Mama Kendi. Na nimegundua kuwa Mzee Gamba dhumuni lao na mkewe ni kumpiga cha juu Dennis, na muda huo hawajui kuwa wanaenda kula ugali na tembele za kubanikwa. Sina hakika kama kampuni itakuwa upande wao, tayari kimeshawaramba, watajuta. Perfect. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. So far nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Donta TV mjini YouTube ili uweze kunielewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Imenishangaza sana baada ya kuona Tina kwa tabia za kudanganya kuwa ni mjamzito kwa Dennis, hata wazazi wanahusika. Na vipi kama wakigundua kuwa Tina hataki kunasa mimba ya Dennis? Maana yake watajipa hoja kuwa kumbe Tina anampenda Kelvin. Je, hapa kuna namna gani inaweza kufanyika hapo mbele? Then wakapigwa za uso. But Mama Kendi hata kama ana roho mbaya kwa namna gani, yani ila moyo wake bana ameuelekeza kwa Kendi sana, unaweza kumfanyia jambo la kustua hapo baadaye. Maana kuumwa kidogo kwa Kendi, mama anatoa machozi, anataka kulia. Je, akiambiwa kuwa Kendi mwanao unayemtegemea ana ukimwi, huyu mama si atakufa jamani? Mahusiano ya Kelvin na Loveness yanavutia sana, na leo naenda kumnunulia bibi wangu chocolate, maana hajala muda mrefu kuhofia meno kuoza, but leo ni leo, surprise, lazima ajirambe. So far nimependa maamuzi ya Kelvin mbele ya Madam Latifa. Hakika kunaswa kizembe ni ngumu sana, katumia akili zaidi, tumpongeze, maana kama atakaa kimya kwa kiasi hiko, nina hakika hakuna chochote ambacho kitamkuta Kelvin, kwa sababu Latifa hawezi kufanya chochote kwa sababu Kelvin hajaongea. Labda tu Latifa aone kama mambo ni magumu aweze kumrudisha Kelvin mahabusu. Finally, umewaza nini juu ya maamuzi ya Kelvin kuto kuonekana hataki kufuatilia sakata la kampuni, na dhumuni la Latifa na Tina litatimia kweli kwa Kevi ama itakuwaje? Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media, like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata, yani haisomeki, haieleweki, basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.